Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 51. Kama kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 51, basi tukasome. Inasema, baadhi ya watu wanaonekana kufikiri kuwa walipoingia kanisani matazamio yao yatatimizwa na watakutana na watu wasafi wakamilifu tu. Ni wenye bidii sana katika imani yao, na wanapoona kasoro kwa washiriki wanasema, tuliacha ulimwengu ili tusiwe na ushirikiano na watu waovu. Kumbe uovu hupo hapa pia. Nao wanauliza kama walivyofanya watumwa katika mfano, limepata wapi basi magugu? Lakini hatuhitaji kukatishwa tamaa hivi, kwa maana Bwana hajaturuhusu kufikia hitimisho kuwa kanisa ni kamilifu. Bwana hajaturuhusu kufikia hitimisho kuwa kanisa ni kamilifu, na bidii zetu zote hazitakuwa na mafanikio katika kulifanya kanisa lililo vitani kuwa safi kama kanisa lililoshinda tayari. Sikilizeni wapendwa, bidii zetu zote haziwezi kuwa na mafanikio kama kuna mzee wa kanisa, kama kuna mshiriki wa kawaida, kama kuna shemasi anapambana kadiri anavyoweza, anafanya kadiri anavyofanya ili kufanya kanisa ili lililoko vitani liwe kamilifu. Hizo bidii zake hazitafanikiwa na yeye ataishia kuanguka na kupotea. Wako mamia ya watu wanapambana kulisaidia kanisa, wakilifanya liwe kamilifu kama wanavyofikiri wao wenyewe. Anasema, lakini hatuhitaji kukatishwa tamaa hivi, kwa maana Bwana hajaturuhusu kufikia hitimisho kuwa kanisa ni kamilifu na bidii zetu zote hazitafanikiwa na hazitakuwa na mafanikio katika kulifanya kanisa lililo vitani kuwa safi kama kanisa lililoshinda tayari. Kanisa ili kama kuna mtu anafanya jitihada zake za kulisaidia kwamba liwe kamilifu kama ambalo kanisa limeshashinda tayari, hizo bidii hazitofanikiwa. Jambo jingine, wako watu wanachukua dondoo mbalimbali katika maandiko ya Mama Ellen G. White ili kupinga kanisa la Mungu au kujitenga na kanisa hili. Je, jambo hilo limekaaje? Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 42 anasema, Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 42 anasema, utachukua dondoo au aya kutoka katika ushuhuda ambazo zinazungumzia kuhusu kufungwa kwa mlango wa rehema, kuhusu kipindi cha kupepetwa miongoni mwa watu wa Mungu. Nawe utazungumzia kuhusu kujitenga kutoka kwa watu hawa walio safi zaidi, watu watakatifu zaidi, wanaoinuka watoke kati yao. Hivyo mambo hayo yote yanampendeza sana adui. Kama wengi wataipokea mitazamo mnayoitangaza na kuiendeleza na kuizungumza na kuifanyia kazi, tutashuhudia moja ya msisimiko mikuu sana ya kidini iliyopita kiasi ambayo haijawahi kushuhudiwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Hili ndilo shetani analolitaka. Kama mtu anachukua dondoo zinazozungumzia kuhusu kufungwa kwa mlango wa rehema, kama mtu anachukua dondoo katika shuhuda za kanisa ili aweze kujiengua, anasema hilo ni mpango wa adui. Kama kuna mtu anasoma roho ya unabii ili apate makosa, aweze kujiengua ndani ya kanisa la Mungu, huo ni mpango si wa Mungu bali wa adui. Kwa hiyo unapoona mtu anapambana kutafuta maandiko ya Ellen G. White, anapambana anatafuta hiki ili apate neno hata moja la kumuunga mkono ili aweze kufanya uasi, hayo yanampendeza adui. Hoja nyingine, kuna watu wanaliita kanisa la Mungu Babeli, na wakati huo wanaunda makundi madogo madogo wakisema hayo ndio kanisa halisi la Mungu.
Wengine wanajiita sijui masalio wa nini, wengine wanajiita kataso, wengine wanajiita wana matengenezo sijui wa kitu gani, wengine wanajiita sijui ufunuo, wengine wanajiita wasabato sijui mitume. Zote hivyo ni vikundi vya uasi. Tuende kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 42. Kuna maandiko yanasema hivi: Bwana akukupa wewe ujumbe wa kuwaita Waadventista wa Sabato kuwa ni Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwake. Sababu zote unazoweza kuzitoa haziwezi kuwa na uzito kwangu juu ya somo hili, kwa sababu Bwana amenipa nuru dhahiri na thabiti ambayo inapingana na ujumbe huo. Ninajua kuwa Bwana analipenda kanisa lake. Sikiliza hii. Ninajua kuwa Bwana analipenda kanisa lake. Alipaswi kuvurugwa au kuvunjwa vunjwa, kuunda vikundi vidogo vidogo vinavyojitegemea. Hakuna muafaka hata kidogo katika jambo hili. Hakuna ushahidi hata kidogo tu kwamba jambo hili litatokea. Sidhani mpendwa mtazamaji kama hayo yanakuingia kichwani. Anasema Mungu hajampa mtu ujumbe yeyote, hawe ni mchungaji, hawe ni mwinjilisti, hawe ni mkuu wa huduma, hawe ni yeyote, hawe ni msomaji, hawe ni mtafiti mkubwa wa maandiko, yeyote hajapewa ujumbe wa kuliita kanisa hili la Waadventista wa Sabato Babeli na kuwaita watu wa Mungu watoke kwenye hilo kanisa kwamba limeanguka. Hakuna aliyepewa ujumbe. Anasema sababu zozote ambazo huyo mtu anaweza kutoa, iwe ni mchungaji, iwe ni nani, anaweza kutoa sababu yoyote. Unajua sababu yoyote, yani sababu iwayo yoyote, yani sababu yoyote inaonekana kuwa ni kubwa kuliko yote, sababu yoyote anaweza kuitoa kuhusu kanisa la Mungu. Anasema sababu yoyote hakuna, hakuna. Na anasema Mungu amempa mjumbe wa Mungu Mama Ellen G. White ya kwamba hakutakuwa na muafaka katika jambo hilo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na amepewa nuru thabiti ya kupinga jambo hilo kwamba haliwezi kutokea. Na akasema Bwana analipenda kanisa lake na alipaswi kuvunjwa na kuunda vikundi vidogo vidogo, mara sijui masalio wa nini, mara sijui matengenezo sijui wa kitu gani, hawa sijui wanatengeneza afya. Mungu hajaruhusu kanisa la Mungu livunjwe na kuunda vikundi vidogo vidogo vinavyojitegemea. Hiyo kitu hakuna. Na anasema hakutakuwa na muafaka. Yaani hatuwezi kukaa na kujadiliana, jamani sasa tujadiliane ili sasa. Hakuna muafaka na hakuna mjadala juu ya jambo hilo. Na anasema hakuna ushahidi hata kidogo kwamba jambo hilo la kuunda vikundi vikundi kwamba linaweza kutokea. Hakuna ushahidi wa namna hiyo. Sasa nikuulize, hawa wanaounda vikundi vikundi hivi wameruhusiwa na nani? Ni mpango wa adui. Hata kama wana wasomaji wa maandiko kiasi gani katikati yao, hata kama kuna watafiti wakubwa kiasi gani, hata kama kuna wanatheolojia kiasi gani, hao watu ni waasi. Hivyo Bwana anawaita kurejea nyumbani na kutulia kwa Bwana. Sasa utaniuliza mtumishi, sasa usalama wetu ni nini sasa? Usalama sasa. Maana kama vile unaanza kujiuliza sasa usalama ni nini? Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 77. Ni usalama wako mpendwa mtazamaji. Anasema wale walio na nuru ya kweli, kuna majaribu elfu yaliyojificha ambayo yameandaliwa kwa ajili yao. Usalama pekee kwa kila mmoja wetu. Sikiliza mpendwa mtazamaji, usalama pekee, nasoma Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 77. Usalama pekee kwa kila mmoja wetu huko katika kutokupokea fundisho kuu jipya. Usalama pekee kwetu hupo katika kutokupokea fundisho kuu jipya. Mtu akileta fundisho lolote jipya, kuwa makini sana, hapo ndipo utakuwa salama. Anasema wala tafsiri mpya ya maandiko pasipo kwanza kuipeleka kwa wenye uzoefu na ujuzi. Liweke wazi mbele yao katika roho ya unyenyekevu, yenye kufundishika katika maombi ya dhati, na wasipoona nuru ndani yake, hao wanaoyajua maandiko ndani ya kanisa, wasipoona nuru ndani ya huo ujumbe ulioleta mpya, kubaliana na uamuzi wao, kwa maana katika wingi wa washauri kuna usalama. Anaendelea kusema wanaume na wanawake watainuka wakidai kupokea nuru mpya na mafunuo mapya ambao una mwelekeo wa kuvuruga imani, hasa nguzo za zamani za imani yetu. Kuna watu watainuka wakisema tumepokea nuru mpya, tumepokea mafunuo mapya, lakini lengo kubwa ni kuvuruga nguzo za imani ya zamani ya misingi yetu. Mafundisho hayo hayawezi kustahimili kipimo cha neno la Mungu, lakini bado roho zitadanganywa. Ripoti za uongo zitaenezwa na baadhi watachukuliwa katika mtego huu. Hatuwezi kuwa wachunguzi makini dhidi ya kila jambo la uongo, kwa maana shetani hudumu kutafuta kuwavuta watu watoke kwenye ukweli. Sijui mpendwa mtazamaji kama haya maneno yanakuingia. Sisi tunaojua ukweli kuna majaribu elfu, na anasema usalama wetu upo katika kutokupokea fundisho jipya au msingi mpya kutoka huko huko mtaani. Mambo yote yatoke ndani ya kanisa la Mungu, na usipokee tafsiri mpya. Unajua ya roho nabii ilikuwa inasema hivi, unachanganywa na utapotea. Anasema ya kwamba kama umepokea fundisho jipya au nuru mpya, ilete kwanza ndani ya kanisa kwa watu wenye ujuzi katika imani. Wakisema hatujaona ukweli katika jambo hili, kubaliana nao, maana kwa kukubaliana na wale watu, Roho ya Nabii anasema utakuwa salama. Anasema katika kila zama wameinuka wanaume na wanawake wakidai kupokea mafunuo mapya na njozi mpya, lakini lengo kubwa ya hao watu ni kuanza kuleta machafuko ndani ya kanisa na kuvuruga misingi ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Anasema ripoti za uongo. Umeshasikia anasema kuna gazeti limetoka, si kiongozi wa kanisa alikuwa sijui amekaa na nani, sijui amekaa mahali fulani, kwani hata wangelikaa. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, mtumishi, kiongozi wa kanisa la Wasabato ulimwenguni ameonekana amekaa na kiongozi mwingine wa kanisa jingine. Sasa nikasema kwa hiyo hii ina tatizo gani? Anasema hawapaswi kukaa pamoja. Ni mtazamo usio na mashiko yoyote. Mwingine anakwambia kanisa limeuzwa. Naambiwa ameuziwa nani? Anakwambia ameuziwa si kiongozi wa Rumi. Limeuzwa shilingi ngapi ile kanisa? Anakwambia limeuzwa. Sikiliza, ili kanisa si nyanya. Ili kanisa limenunuliwa na damu ya Kristo. Hivyo mwenye kuliuza hili kanisa ni Kristo mwenye kanisa, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, simama katika imani. Mungu anakupenda sana. Jambo jingine, tuna kitabu kile cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 39. Je, tunapaswa kujitenga tena? Maana tulitoka ndani ya makanisa mengine tukaja kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la kweli la Mungu linafundisha amri 10 na ukweli wa Biblia. Je, sasa pangelikuwa kuna haja ya kujitenga tena? Hebu twende ukurasa wa 39, Matukio ya Siku za Mwisho, anasema kama wana matengenezo walikuwa wamejitenga kutoka kwenye madhehebu mengine, lakini sasa walikuwa wanaendelea kuenenda vile vile kama makanisa hayo yalivyoenenda. Tulitamani kuwa, sikiliza, tulitamani kuwa pasinge kuwepo na umuhimu wa kujitenga na kutoka kwa mara nyingine. Kama tulitoka kwenye madhehebu mengine tukaja kwenye kanisa la Mungu, hakuwezi kuwa na kujitenga kwa mara nyingine. Kujitenga kwa mara nyingine kutoka kwenye kanisa hili, huo ni uasi. Aha.
Anasema wakati tunapojitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika vifungo vya imani, hatutakoma kupinga ushupavu wa imani usio sahihi kwa kutumia kalamu au kwa kutumia sauti zetu. Ndani ya kanisa hili hatutokoma kupinga ushupavu ambao unaletwa na watu wanaoleta vuguvugu eti wataka kujitenga maana wanapata ukweli. Huo ni uasi. Kama watu walijitenga kule kutoka kwenye makanisa mengine wakaja kwa kanisa la Mungu. Leo mjumbe wa Mungu anasema hatusingekuwa na haja ya kujitenga kwa mara nyingine ya ngapi? Ya pili. Sasa hao wanaojitenga hao wametoka wapi? Ni uasi. Hawakusimika mizizi katika imani. Hebu twende kwenye jambo jingine. Mbona leo kuna kukosoana? Watu wa ndani ya kanisa wanakosoa viongozi, wanalalamika, wanatuhumu. Haya mambo yametoka wapi? Unajua mimi nikisema hivi wengine wanasema labda huyu ni mchungaji basi anapewa mshahara. Bahati nzuri mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo mimi nasoma maandiko na kuleta ukweli wa Biblia kwako. Kwa hiyo sisemi hivi kwa sababu mimi ni kiongozi fulani huko napewa vitu. Mimi kazi yangu ni kuyachunguza maandiko na kuletea ukweli. Kwa nini kuna kukosoana ndani ya kanisa? Kulianza lini? Kukosoana, mimi sijaona kuna sijui wanawake wamefanya hiki, si kuna idara gani haikuwepo. Haya mambo yalianza lini? Kutayarisha njia sehemu ya pili, ukurasa ule wa 60. Kutayarisha njia sehemu ya pili, ukurasa ule wa 60, anasema lakini wale Wakristo wa kwanza wakaanza kutafutana makosa kwa kutumia muda wao katika kukosoana, kutoa nafasi kwa lawama zisizo na huruma. Wakashindwa kumuona Mwokozi na upendo mkuu aliokuwa amewafunulia wenye dhambi. Wakawa wakali sana kwa habari ya kawaida za matendo ya dini ya nje, hasa juu ya kanuni za imani. Wakazidi kuwa wakali sana katika ukosoaji wao. Kwa jitihada zao kuwahukumu wengine, wakasahau makosa yao wenyewe, wakasahau ufundisho la upendo wa kindugu ambao Kristo alikuwa ameufundisha. Na jambo la kusikitisha kuliko yote, walikuwa hawafahamu upotevu wao. Hawakujua kwamba furaha na raha zilikuwa zikiondoka maishani mwao, na ya kuwa punde wangetembea gizani wakiwa wamefungia upendo wa Mungu nje ya mioyoni mwao. Hawa watu kipindi hata kile cha zamani, mikosoano hii shetani amewahi kuileta ndani ya kanisa la Mungu, akijaribu kuwafanya watu kuwatuhumu wengine, kuwalalamikia wengine, mbona hiki hakikwenda hivi, mbona. Lakini hawa watu wanaotuhumu kanisa la Mungu, anasema hawalishindwa kufahamu wao ndio wanakwenda kupotea. Upotevu ulikuwa kwao. Hawa walikuwa wanakwenda kupotea kwa sababu ndani ya mioyo yao huruma ya Mungu haikuwepo ndani yao. Kwa hiyo wao wanachofikiri, wao ndio wana uwezo, wana akili, wana nini. Kwa hiyo ni tuhuma zisizokoma ndani ya kanisa la Mungu. Hawa watu walianza siku nyingi za nyuma. Hebu nimalize na hili. Je, haya mambo tunayoyaona ndani ya kanisa, changamoto. Maana mwingine anasema mtumishi, hivi huoni changamoto ndani ya kanisa? Hauoni hiki, hauoni hiki, hauoni hiki, hauoni hiki. Huenda ni ukweli kama unavyoona wewe. Sasa unataka kufanya nini sasa? Sasa unajua mimi nitakaaje kwenye vitu hivi namna hii wakati Biblia haijasema hivi, wakati Roho Nabii hajasema hivi, mbona nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Sasa sikiliza mpendwa, hayo unayoyaona yataondoka lini? Matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 43. Sikiliza hii. Haya unayoyaona sasa, unayoyasema sasa, mbona tunaona hiki, mbona tunaona kile, mbona tunaona hiki, kweli mbona hili lipo, mbona mtumishi huoni? Sasa ni ngoja sikiliza sasa. Ni ukweli lipo. Lakini unataka sasa sikiliza Mungu anavyoshughulika na masuala yaliyoko ndani ya kanisa. Anasema Matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 43, anasema, je, Mungu ana kanisa lililo hai? Analo kanisa, lakini kanisa lililoko vitani, sio kanisa lililokwisha kupata ushindi. Tunasikitika kuwa kuna washiriki walio na mapungufu Kuna magugu katikati ya ngano. Ingawa kuna maovu yanayoonekana ndani ya kanisa, ingawa kuna maovu yanayoonekana ndani ya kanisa, nayo yataendelea kuwapo mpaka mwisho wa dunia. Ndio hiyo nabii inasema. Ingawa kuna maovu yanayoonekana ndani ya kanisa, nayo yataendelea kuwapo mpaka mwisho wa dunia. Katika siku hizi za mwisho, kanisa lapaswa kuwa nuru ya ulimwengu ambayo umechafuliwa na kuharibiwa na dhambi. Kanisa likiwa dhaifu na mapungufu, kanisa likiwa dhaifu na mapungufu, lenye kuhitaji kukemewa, kuonywa na kushauriwa. Kanisa lina mapungufu, linahitaji kuonywa, kukemewa na kushauriwa. Ndicho chombo pekee duniani ambacho Kristo analiangalia kwa umakini wa juu sana. Kanisa hata liwe na mapungufu kiasi gani, hiki ndicho chombo pekee ambacho Kristo anakiangalia kwa uangalizi wa hali ya juu sana. Sasa hayo mapungufu wewe unayoyaona yanayokufanya uondoke ni mapungufu gani? Anasema kama kuna uovu unaona ndani ya kanisa, unaweza kuendelea mpaka mwisho wa dunia, lakini bado Mungu ataendelea kuliongoza kanisa lake. Ni jambo la kushangaza sana. Najiuliza hivi hawa watu huwa hawasomi maandiko haya? Na bahati, na kama una swali, ziko namba zinapita chini ya screen hapo. Tuma maoni, uliza maswali, tutakujibu. Tuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp, tutakujibu. Tunachokuambia ni kwamba kanisa hili liko salama. Hata kama ziko changamoto, bado Mungu ataendelea kuliongoza kanisa lake. Hayo maneno mengine sijui unaona.